Naandika barua hii nikiwa na maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Tizama, mpaka sasa nakaribia kumaliza elimu nzima, kwa sababu kila nikishika karatasi kuandika barua machozi yanaongezeka, karatasi inaloa. Ni kweli nilikusaliti, lakini haikuwa tabia yangu kabisa, na wala siyo tabia yangu ya kila siku. Tafadhali naomba unisamehe, nilipitiwa mara moja tu jamani, na haimaanishi ya kuwa ni tabia yangu ya kila siku. La hasha, ilitokea mara moja, nilipitiwa na shetani. Imeandikwa ya kuwa samehe 7 mara 70. Naomba unisamehe, urudi nyumbani. Kila kitu ulichokiacha nyumbani, kuanzia kijiko, vyote nahisi kama vinaniadhibu. Hata nikilala kwenye kitanda chetu nahisi kama kinanipiga konzi, nashindwa kulala, nageuka kushoto kulia kila muda, utadhani nimeugua ukichaa. Naomba urejee nyumbani, uirejeshe amani yangu, kwa sababu mimi ninahangaika huku. Nimepata taarifa kutoka kwa mashoga zako ya kuwa unakaribia kufunga ndoa, na wakanambia ya kuwa umewaeleza ya kwamba utakuja kunitumia kadi ya harusi. Ni aibu sana mtaani. Jamani, kwa nini uniadhibu kiasi hicho? Tafadhali naomba urejee nyumbani. Tizama, watoto wanalalamika, wanakutafuta, wananiuliza, nashindwa kuwajibu. Naomba urejee tafadhali, urejeshe hata furaha yao, na kuahidi kutorudia tena kukusaliti. Na pindi utakapofika nyumbani, tutaenda katika ofisi za kiserikali tupate kusaini. Nikili wazi kabisa ya kuwa sitaweza kurudia kosa la namna ile, na pindi nitakaporudia basi adhabu kubwa iwe juu yangu, nitakuwa tayari kuitumikia. Mpaka sasa nimekanseli kabisa utaratibu wa kuwa naenda kuangalia mipira ya usiku. Nimeamua kuwa nakuwa karibu yako kila muda. Nitakuwa najitahidi sana kukaa kando kando yako. Adhabu ulionipa ni kubwa sana, imenitosha. Naomba tafadhali, popote ulipo ukisikia ujumbe huu, urudi nyumbani, tuendelee na maisha mengine. Tizama kwa sasa, kila muda unaposogea nazidi kukonda. Rafiki yangu mkubwa amekuwa pombe, na kazini sijihisi kwenda kabisa, kwa sababu sina amani. Hata nikikutana na mtu yeyote namuona kama shetani mbele yangu, namuona kama kikwazo. Tafadhali naomba nisije nikajikuta sehemu mbaya, kwa sababu hapa nilipo tayari nimekwisha nunua dawa ya mende, kunguni na viroboto ili nipate kuitumia, angalau nijitoe uhai. Naona bora tu nijiue, kwa sababu sioni thamani ya kuishi duniani hapa. Naona ni mateso matupu, machungu, mambo mengi nayapitia. Hapa nilipo nimejifungia ndani ya chumba changu kama mtu aliyejiteka, huku nikiwa nimezungukwa na chupa nyingi sana za pombe. Naomba tafadhali uwahi kabla sijanywa pombe hizi zote kuzimaliza, nikaja kupoteza roho, mwisho wa siku ukapata laana kwa Mwenyezi Mungu. Tafadhali nakuomba sana. Kinachoniumiza zaidi ni pale ninapokumbuka urembo uliojaliwa na Mwenyezi Mungu. Yaani mama, mimi sijui nisemeje. Nikilitizama umbo lako kwa kulichora ndani ya taswira yangu, naona kabisa naenda kuibiwa. Na najiuliza pia, nitakapokufa ina maana utaolewa na mtu mwingine kweli, ama utanisubiri nikizaliwa tena? Nakusubiri sana nyumbani. Japo namba yako tayari imekwisha ibadilisha, ndio maana nimehangaika kutafuta barua nipate kuiandika. Lakini tafadhali chonde chonde, rudi nyumbani mama. Nikikumisi sijui nitakutafuta kwenye namba gani. Naomba hata unitumie ka namba kako ka simu, tuendelee kuwa tunawasiliana huku ukiwa unakuja, kwa sababu nahitaji kukutumia nauli ili upate kufika salama bila kutaabika huko njiani. Karibu sana kwako. Nahitimisha barua hii kama Shuzary.